And we are live. What's good, guys? My name is Muthoni Rongo.
And I'm Fabian Simiyu.
Maze, it's been such a long time since we had Crush Call, and we are back to entertain you guys.
Sana.
We are back to hook you guys up. So maze, tuko na instructions tu very kidogo. Na nataka Fabian atuambie instructions za hii show.
Instructions ziko simple sana. Kitu inafaa ufanye ni utume namba, jina na ya some details za huyo mtu zenye unataka tumwambie the information that you actually want. Na most of the time people wanatuma maybe za madem zao, ex wao, but pia ni poa ukitumia maybe mzae wako, your sister, your mom, juu pia ni poa waambie something nice, pia wafurahi. But pia kama unaona huyo ex wako manze umekuwa mkisumbuana, maybe mli break up but unaona mnaweza mkarudiana.
For sure.
We can also help you in that.
Right.
Na pia kama unataka kujua kama dem yako ana cheat manze, yeah, unaweza ukatutumia, but it's risky, but ni poa kujua ukweli.
For sure. Ni poa kujua manze mko wangapi, unaelewa?
Yeah. Kabisa.
We are live on Instagram. What's good, guys? Pale hivyo IG. Do you have a crush you want us to call? Make sure you send us the information and we'll be definitely hooking you up.
Wow.
Tumeambia instructions za hii show na tunataka ututumie hii information pale hivyo kwa comment section ama kwa Facebook Messenger, right? So comment section or the Facebook Messenger. If you're live on Instagram, you can send us a DM, right? And we will definitely be hooking you up. We have a topic of today. The topic of today is what is your advice for single people?
Manze.
First of all, manze, kwani kuwa single ni vibaya?
Okay, kuwa single si mbaya, but I think hata nowadays people embrace kuwa single. Si ka kitambo, kitambo ungekuwa single, hiyo pia pressure watu kuna watu ingekuwa ngori, but nowadays juu ya character development watu wanafikiria tu it's better kuwa single.
Ni ngori, eh. It's better to just remain, just, yeah.
But according to you, is it wise being single?
Hey, unajua sometimes kuwa single manze si option. Ni kaa inakuhappenia tu. Ni kama you just find yourself there. You're just one person. You know what I'm saying? But I guess mi nilifanya survey kidogo. Nilienda kwa office nikauliza wasee, by the way, what's your advice to single people? I got a few responses, nikapata mmoja akaniambia jipende sis, jipende sis. Number two, mwingine akasema, enjoy it while it lasts because it's probably a phase of life that probably haitakaa sana.
What?
So enjoy it while it lasts.
True.
Mwingine akasema wewe tafuta mtu, tafuta msee, wacha hizo. Sasa 8 billion people unaweza kosa mmoja.
Wezi.
Kweli.
Watu ni wengi sana.
Watu ni wengi mazee.
Watu ni wengi.
Yeah man, we also want to hear your advice for single people. Mnaweza share na sisi pale hivyo kwa comment section, and as the show goes on tutakuwa tunachambua moja mbili.
Moja, mbili, tatu hivi.
Moja mbili tatu, tunajua mnasema nini pale hivyo nje. And also tell us where you guys are watching from. We'd like to know, engage with us, interact with us. Leave us a comment pale hivyo.
Kabisa, man.
And yeah, me, I'm happy to be here. You, Fabi?
Manze, I'm happy. It's been long.
It's been so
Yeah, but then sasa nimefika, and then our today's topic of discussion then nakuja na uzito bana. Advice to single people.
mazee. Yeah.
Sometimes you can advise, but then is the advice worth it?
So wewe unaweza semaje mazee?
To single people, manze, as long as you are happy, pia me, I'm happy for you.
As long as you're happy, by the way.
But then pia it depends with why you are single. Kuna zile circumstances that zina lead to you being in that situation. Kama tuseme ulikuwa kwa toxic relationship, manze, sai concentrate on yourself. Sai it's the only time unaweza uka flourish, uka do other things zenye zinaweza kusaidia in life. Si lazima by the way pia udate. So if you are single na unaona uko happy, good for you.
Yeah. Like, I guess the thing about being single is that you're lonely most of the time.
True.
Probably you don't have somebody to share your wins, your failures with. Probably you don't have somebody at night. Unajua usiku sasa tena ndio.
Kubaya, kubaya.
And then of course, na wakati wa baridi, na of course Sunday afternoon, please.
Na sahi wakati wa baridi. It's usually boring manze. Like
If you're single on a Sunday afternoon, it's usually sad. I'm sorry, but it is. It is. All right, so wacha tusikie kama wazee mna interact na sisi. Tell a friend to tell a friend that we are live on Facebook, on YouTube, and of course on Instagram. So tell a friend to tell a friend.
manze.
Kama mnajua mnataka msee anasemanga, hey, by the way, kuna issue inaitwa Crush Call na anasikianga tu. This is a chance for you to send them this link and tell them, by the way, it's starting. We are live. All right.
Tuko live manze.
Mazee, and I can see Mchibo, Ochibo Yutman. Hey, ashafungua duka mazee. Ashafungua duka. He's asking us to call a lady called Zoo. Anasema tumshow anampenda tu sana. All right, so let's make that call on behalf of Ochibo Youthman. Ochibo, kama una watch mazee ukae rada, tunapigia madam.
Kwa rada manzi. And then before you make the call, kuna comment hapa hivi imenibamba sana, inatoka kwa Skyt Karisha, anasema being single is a calling and most are not called. Ah, is it?
Oh, okay. Hey, those people who are not called, just tell us your secret pale hivyo kwa comment section.
Wow.
But Ochibo, if you're listening, we are making that call right now. Hello, good afternoon.
Hello.
Good afternoon, ukwaje?
Eh?
Ukwaje?
Niko poa, ni nani?
Ni Muthoni, my name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya. Tuko na show hapa Facebook inaitwa Crush Call, and today there's a gentleman anaitwa Ochibo Youthman on FB. Unamjua?
Ati nini?
Ochibo Youthman.
Ehe.
Unamjua?
Eh.
Aya, ametuma message hapa Crush Call, anasema, "Hi Pulse, crush ni huyu anaitwa Zoo, please mcall. Msho nampenda sana, msho nampenda tu sana."
Mhm.
Ehe, unaweza taka kumwambia vipi?
Mi ni beshte yangu, mi napenda kabeshte.
Usikuwe hivyo mazee. Walai Zoo.
Ukweli.
Eh, noma, noma. Kwa hivyo yeah, jua yako friend zone.
Eh, yeye ajue ako kwa friend.
Actually anatusikiza tu saa hii mazee. Unaweza taka kumwambia vipi?
Yeye ajue ako kwa friend.
Ajue ako kwa friend zone.
Yeah.
All right, sawa sawa. Just before you go, we are having a conversation on the show right now, and we are asking, what is your advice to single people? Zoo. Unaambia wasee aje watu wako single na washoaje?
Sasa nasema aje? Juu hadi mi niko kwa hiyo list.
Eh, noma.
Ai, msiape boy chance.
But wako kwa hiyo list, lakini mazee kuna mtu hapa na shoot their shot na unasema Z.
Sipeani chance.
So wewe si msingle sana.
Ah, but mbona niko kwa hiyo juu like I feel like dating now, hizo stuff na relationship.
Okay. We mambo na love abadan katan.
Eh, si sahi.
Si sahi. All right. Thank you so much for your time. Unaweza ona maoni yako pale hivyo Pulse Live Kenya on Facebook. But do have a lovely afternoon.
Thank you, same.
Hey. Jumping out the friend zone, baby.
Ah! Chibo, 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 Chibo manzi.
Hey, Ochibo, I'm sorry, man, but that ship has just sunk.
Sazi mwingine unayempenda akupendi, anapenda mwingine anayependa. Okay, but ni life. But ni life, right. Anyway, ni life.
Life. But asante sana kwa kutuma ile message. I think umeona sasa, you know where you stand right now. So you can make an informed decision moving forward on Chibo. But asante sana. We are expecting more calls like this one. So if you want to know if you're the one, if you want to know you're in the friend zone, like just man like Ochibo just did, make sure you send us a message. Send us the number of the person you want us to call. And of course, send us the name of that lady or that gentleman that you want us to call, and we'll be definitely hooking you up. Pale hivyo kwa comment section unasemaje?
Kuna comment hapa, but after reading that comment, I think nitakuuliza swali in regard to this comment. Na usiogope.
Okay.
Kuna Vicky Moses.
Unajua Fabian ukisema hivyo mimi huogopa, but okay.
Si ngumu, by the way, si ngumu. It's a simple question, but let me read the comment first.
Okay.
Inasema, anaitwa Vicky Moses, anasema call Hassan Joho, #001, my all-time crush. Mwambie I find myself crushing over him always. Even a hug is okay for me. But then my question is this. Why do many people crush on Joho?
Ni msupu.
Ni ndevu ama nini?
Ni msupu na ako na do, so
Mi sioni mkinicrushia man. Ama inafaa nitafute ndevu hata kama ni artificial, nizidai kiasi.
manze, oh Fabian by the way uko na ndevu.
Ziko nilinyoa juzi by the way. Unaona zimeanza kurudi.
Oh.
Ziko mob, wazi zinakuwa mob. Wananyoa, ni venye mimi ukuwa neat.
Oh.
Yeah. Ulikuwa unataka kuniattack?
Ni sawa. But no, sikuattack.
Ulikuwa unataka kuniattack hivyo?
No, that's not my intention. But you know, Joho is like, I don't want to be quoted, but Joho ni msupu na ako na do, so I guess hata mimi ni crush wangu. Joho, if you have my number, call me.
Wow.
Right. Naona hapa hivi kuna, there's a lady, her name is Ann Njeri, anasema, "Hello Pulse. You have not finished the statement, but if you want us to make a call for you, Ann Njeri, I got your attention. You know, you have my attention, I guess, and we'll be making that call for you if you want us to." It was Mother's Day, by the way, on Sunday.
Manze,
Wewe, lazima tuongee wazazi. Lazima tuongee mzazi.
wazazi muhimu.
It was Mother's Day on Sunday. What did you do for your mom?
Honestly, there's something. Acha kucheka hata sasa sijamaliza.
Sawa?
Honestly, there's something that I'm actually purchasing for her.
So nitampea kama surprise.
Ooh.
I actually delayed to purchase it, so that's my own problem. But that day I was happy to see guys wishing their mothers happy Mother's Day. Although kuna those that laid their mothers to rest. I'm actually sorry for them. Maybe that day wali find it so hard seeing other people posting their parents.
Yeah, true.
But all in all, it's one universe now. We will never be equal at the end of the day. But one thing that I must tell you guys, as long as your mom is happy, man, they appreciate her while she's still alive. People out here are suffering.
Right.
Yeah.
For sure, man. We went to the streets, of course. We are Pulse Live Kenya. We went to the streets. And we talked to a few people. And there's one lady who really, alinishika moyo. Kwa sababu nilimapproach nikamwambia, "Hey, wagwan, kwaje, yeah, Mother's Day is coming up, tell us something."
Wow.
And she told me that her mom had passed on, so she's not really celebrating that day.
Wow.
Hey, ilinishika by, ilini, it was, inaitwaje? Sikuwa natarajia aseme hivyo, and it was really like, it was sad.
Excellent. Yeah.
Yeah, and I was touched, I guess, just to realize, by the way, we are not all equal.
True. Yeah.
And sometimes our moms, we take them for granted while they are alive. But pengine, na kama uko na mzazi wako ako rada, ako tu mzima mzima, make sure you appreciate them, right?
Kabisa.
I'm also a mom, so I went out on Sunday just kurudisha, kuambia moyo, kuambia mwili pole, you know?
All is well. Yeah.
Yeah, and I had a good time. I don't know about you guys. What did you guys do for us for Mother's Day on Sunday? You can tell us pale hivyo kwa comment section as well.
Yeah, I think there's a call that I love to make.
Okay.
Yeah. Maybe you can read some comments from your section.
All right. Acha niangalie wase wanasema nini. Nione kama tunakaa smart.
I don't know, not smart as usual.
Hapo hivyo. Aya.
I'm hoping udem ashike hii simu.
Ni message smart smart.
It's smart.
Okay. Hey, usiseme ashiki.
Ashike tu. The message is so sweet, man. Okay, the lady that I was to call, I think ni girlfriend ya Paul Blair.
Hajashika? I guess unaweza mpatia tu second chance.
Yeah.
On this show we love second chances. A second chance. One more time.
Let's hope atashika.
Hey, madam, kwani anafanya nini?
Paul, Paul, Paul. It's like ashiki, man.
It's like ashiki. All right. I can see a lot of comments are coming in. Thank you guys for tuning in. Nasema Hillary Chirchir anasema the show is plutolizing boy child. Wacha roho ipump tu damu. Sawa. Ni kazi ya roho, I mean, you know? Yeah, but we're just asking, what's your advice for single people? Should they just remain single, or is the advice to go and look out for people?
Should they find someone?
Because there's a certain stereotype about being single, and people look down on single people.
True.
Unaonekana tu kama wewe ni just others.
We, kwa soko like nikiwa umefinywa finywa umekaa hapo sana. Umefinywa tu unachezewa tu, but why you hivyo? Sometimes people have different reasons for being single, but is it worth it being single?
Yeah. Yeah.
Yeah. What's your advice to single people? You can send in your comments tujue what's your opinion about this topic, guys.
For sure. I can see Harjo Jugs Jandu. Kama nimebutcher your name, I'm sorry, but anasema jambo. Today I'm listening from the UK and this has always been my all-time favorite show. Ah, yeah, utafanya tulie mazi. Today's topic is interesting.
All the way.
Being single has its pros and its cons, for sure, for sure. I guess what are the pros of being single?
Baridi.
Okay, hiyo ni con. Hiyo ni con. But pro mimi naweza sema mazee hakuna mtu anakupigia kelele. Ain't nobody telling you what to do.
By the way,
Ain't nobody asking where you've been, ati who are you going to see. Hakuna. Hiyo ni city lazy ya watu ambao wako wawili wawili. Unaelewa? That's one con.
I think what that's one pro, yeah.
I mean, that's one pro. Yeah.
But for one con that I can actually say ni being single and you're living alone can have some disadvantages at some point, considering, okay, God forbid, assuming you're sick, it's at night. Now you are alone in the house and you're single. Who will you call? Yeah.
Sitaita ambulance ni nini wewe?
Okay, what if kungekuwa na msee hapo hivyo and you're sick? It's easier
Atakusaidia.
than kucall ambulance. Alafu nowadays people live in these plots whereby you lock the key.
Yeah.
You lock the gate by, you have your own key whereby you can actually lock the gate. So hakuna watching. Sio tutasema ati ambulance itafika hapo hivyo, who will open for the ambulance?
Oh. Kai, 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 umefikiria mbali Fabi.
Come and think of it.
Alafu nyingine venye umesema tu uko kwa nyumba peke yako, uongei.
Uongei.
Una imagine, unajua kuna watu wanaongeanga tu unatoka job.
Unatoka tu, ukitoka, unaweza ongea tu ukiwa jibu, ukifika kwa waoni wewe ni usmailie tu memes ulale.
Umenyamaza. Wewe ni bubu.
Ah, that life, no, no, no.
Umenyamaza hadi the following day.
Your life ni boring.
Hadi unajiongelesha kidogo ndo ujue kama na am I still there? Unajishika kidogo tu just to realize. All right, I can see anniversary follower. See, I can't read the name, it's in some language, but anasema hello. Mko poa, tuko poa sana, asante kwa
Tuko salama sana. And then kuna Kim Kimberly ametuma namba anasema to call crush, but manze huja sweeten that message, it's so vague manze.
Mazee, hiyo message
Kama unaweza ifanya tu ikuwe tu sweet, hata tukimsomea mwenyewe anaifeel. Juu tu tukimwambia hivyo hata atakuwa like zile za
mazee aongeze kawaru, kakarot hivi, kahoho, mazee hiyo message kwe, you get it?
Make it sweet bana.
Yani akisomewa hiyo message, it will make that day, you know? Harjo Jags Jando anasema you did justice to my name. Ah, vile inafaa. But thank you for also saying that you love this show, and we talked about the pros and cons, thanks to you. But also, if you have a crush you want us to call, and if you have an ex maybe you want us to call, we'll definitely do that for you. But hapa hivi nilikuwa nimeona Ruth Bella alikuwa anauliza, can you call my mom for me please? Yes.
True, true.
Yes, Ruth, all you need to do is,
Send in the number of your mom plus those sweet details that you want us to tell her, na tutamwambia. And the good thing is that unatusikiza, so definitely akireceive utasikia everything that will tell her na her reaction.
for sure, and you can do this in the comment section, or you can send us a Facebook DM via Messenger, or if you're live on Instagram, you can send us a DM and we'll definitely hook you up. Usiai kuwa na pressure, usiai kuwa na tense, you know? Hapa hivi tumekuja juu yako. All right, I guess a lot of calls, messages are coming in. You can make that call to Kim Kimberly, sindio?
Ever coming in,
On behalf of Kimberly, rather.
though it's not fleshing, but let me just do it.
I'm a flesh and kiasi. I'm sure he is my king.
Oh, yeah, I've seen it.
However much he plays hard to get, we are meant to be together in future, and I'm the wife.
Ay!
Where?
Hey!
Hey, tunapick your call. Kim Kimberly, if you're watching, we are making that call to Toby right about now.
Toby, Toby. Apende asipende anapendwa.
Mazee.
Ukitaka unapendwa, hautaki unapendwa. That's
Barua yako nimekwishaipata sheria yako.
To copy this.
so Kimberly ni kukaza tu Toby ashike.
Mazee, Kimberly jikaze tu. Toby, I hope he ain't busy. Hey, Toby.
Toby hataki kushika simu. Na these sweet words.
Achiki? All right, let's try to call Caroline on behalf of Paul and see, and then we'll go back to Toby, right?
Try.
Sawa. Kimberly, usikufe moyo mazee. Tuko na wewe, tuko rada. But let's just make this call to Caroline and see on behalf of Paul.
Alafu Boni Simba hauna chills.
And pass this switch message.
Wako tu watu wengine wako single hawana hizo sweet words. Help them connect. Najua nimesemea wengi. But it's true actually.
Is it now?
Hey.
All right, so Paul, if you are watching, we're making that call to Caroline right about now. Hey, na Caro si ashike mazi. Caro, kwani? Wagwan? Hey, these people, kwani, what do people do on Tuesday afternoons?
Mi hushangaa sana. Most of the time wataka kushika simu.
All right. Hey, no man. Second chance, ama?
Mpe second chance.
Second chance. Sawa. Second chance ndio hiyo, Paul. We are still making a call to Caroline.
Hope atashika.
Wacha tuone Caro kama tunakaa tuko serious. Unaelewa? Sawa.
Ama nafikiria ni branch ama Tala wanapiga.
Ni Fuliza wanapigia watu zi.
Tala.
Ni Tala peke yake na branch.
Branch.
Hey, unazijua? Unazijua nani?
Nimaipatikana kwa hizo mashida.
Hey. All right, we appreciate your messages. They're coming in fast and in a hurry. And we'll be making those calls. Don't worry. Just stay tuned. Stay tuned. Stay tuned. Maze, hey, Caro, Paul. Paul, I'm sorry, but Caro is pass on this beautiful message because we, hata mi ningependa kupigiwa hii simu.
The words are so sweet, manze.
It is, yeah.
Hey.
Hey. If you're wondering where we're getting these calls from, we're getting them from Facebook, Wasewa IG, Wasewa YouTube as well. And we are reading these calls from the comment section. If you want us to hook you up as well, you can do that as well. Pale hivyo kwa comment section. And ni kama
Kama amekataa.
Toby mazee ako busy. Toby na Caro wako busy. Pole. So let's just move on to the next calls to make. Naona Manu Ladi Lucy has sent us a message. Anataka tuongee na mrembo. Umemwona mrembo yule?
Wacha tu nimpigie hiyo simu.
Naona hapa hivi tunaambiwa Tuesday inakuanga busy kimpango.
Namhenza.
Na yangu. Oh, you want us to make a call for you? For sure, for sure. Send us the details. Probably let me check that pale hivyo kwa comment section or Facebook Messenger. Unapigia nani?
Pigie hiyo ya Manu.
Oh, okay. Anaitwa Matilda. Na Matilda achukue simu mazee juu.
Hey, Matilda.
Hello.
Niaje Matilda?
Poa.
Umekula lunch ama bado tu uko tu hapo?
Ni nani?
Eh? Ni Fabian nakupigia kutoka Pulse Kenya.
Ni Mkula.
Umekula?
Mm.
Okay, unajua mtu anajiita Manu Lady Lucy?
Kwani yule Dilusi?
Anajiita hivyo Facebook, unamjua?
Ah ah.
Ala, na kuna message yake hapa ametutumia tukuambie.
Amesema?
Amesema call huyu mrembo wangu, huyo basi ndo kila kitu kwangu, majina ni Matilda. Tatu na mhenza takavikala, mwambie karibu fundahalana mwa.
Hey! Ha.
Hey, unasemaje?
Oh, sawa namhenza pia tena sana sana, simjui basi leo jina kama ni nani.
Sasa mi sijui Kiswahili, si unifunze kuhenza ni nini?
Kupenda.
Kupenda.
Mm.
Pia unamhenza.
Namuhenza sana.
Okay, sasa tukimaliza hii call utaenda pale Facebook utafute Manu Lady Lucy. Ni huyo ndiye amekuwa amesema tukutumie hii ujumbe. But before uende tuko na swali.
Mm.
Kuna hawa watu kwa single manze, so unaweza waambia advice gani?
Ha. Wenye wako single. Si watafute ma boyfriend.
Na kama ni dem, kama ni boy.
Si watafute madem.
Hivyo tu.
Sasa nifanyeje? Au mwenyewe labda aliamua kwa single.
Unajua kila kitu ni kuamua.
Kabisa kabisa. Okay, asante sana. So utaenda pale Facebook utafute hiyo jina, huyo ndiye amekuwa ametuambia tukwambia anakuhenza.
Poa. Acha nitafute.
Okay. Kuwa na siku njema.
Hapo, mwambie nampenda pia sana sana.
Hata ashasikia juu tuko live, I'm so sure ashasikia.
Hata silali, silali, silali.
Hulali kabisa.
Silali.
Anakumaliza.
Ananimaliza.
Unaweweseka. Haya, basi kuwa na mchana mwema.
Hapo pia.
Haya.
Poa.
Wewe, Matilda.
Ai, anamhenza.
What is that? Is that Swahili? Is it?
Swali ya Coast. Nimesikia Matilda anaongea kama Coast.
Okay. Anaongea kama mkosti kabisa. Naona hapa tumetumia message na Marto kutoka Qatar, anataka tupigie Ruth Gasheri. Na ameweka namba pale, wacha tupige hilo digits.
Okay, alafu naona Peggy Bida anasema should it be specifically crush ama ex? Anyway, a special message to my favorite ni pale stick to it love.
Hey. Okay. So Mato, if you're watching from Qatar, you're making that call to Ruth Gasheri. Hello? Hello?
Hello,
Good afternoon. How are you doing?
I'm good.
My name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya. Am I speaking to Ruth Gasheri?
Yes.
All right. So there's a gentleman anaitwa Mato. Anasema ako Qatar sasa hivi. Unamjua?
Mm.
Unamjua?
Mm.
Okay, so we have a show on Facebook inaitwa Crush Call. And on this show, we pass messages of love on behalf of others. And today we have a message for you. Anasema, "Hi Pulse, kindly call my crushie. Msho nampenda sana. She is the reason to my smile. Na umsho nampenda to the moon and back. But usimsho," oh, alikuwa anasema nisimsho jina yako. I'm sorry. I'm so sorry. But ask her my name nione kama ananicheza. Unaona hapa Mato ni kama alikuwa 50-50 kidogo. Mimi ndio nimechoma mazee, but Ruth, Mato is listening to us live.
Mhm.
What would you like to say to him?
Hmm. Na mbona ukaniambia jina?
Aki imagine ni mimi nimechoma, si ati. Imagine ni mimi nimechoma. I'm so sorry.
Mhm.
That was supposed to be a wonderful surprise for you. Ama it was supposed to be either wewe uchome ama mimi nichome, but nikaa ni mimi nimechoma.
Mhm.
But Mato anatusikiza all the way from Qatar. Unataka kumwambia vipi?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Sana, tena sana. Na nimemiss sana but for long tujaongea. Mhm.
All right. And before we let you go, I'm sure Mato amesikiza maneno yako beautiful. But just before we go, but before you go, we have a conversation on the show right now, and we are asking, what is your advice to single people? Ruth, utawaambia vipi?
Advice?
Advice.
Tunakae tu hivyo.
Aish, wow.
Okay. Wakae tu hivyo, waji appreciate.
Lakini it's not good to rush. Kama wanataka kukaa single wakae tu hivyo kidogo, but it's good to have a partner. Si mbaya.
Got you, Ruth. I'm sorry for burning, but it was Mato all along.
Oh,
Yeah.
okay.
So do have a good afternoon, Ruth.
You too.
Aki msininini, please don't troll me.
Kimato pole.
I'm so sorry.
So sorry Mato mazee.
I'm so sorry. Guy.
Sometimes hizi calls zinakuwa overwhelming, but I'm so sorry for that, but all in all anakupenda manzee. Ile tu anasema mjiongea for long, so please make efforts at least mkuwe connected deeply.
Mazi.
Ndio hata ukirudi manzee usishtuke tu ati bana mtu alitake over. So please try to talk to her frequently for you to bond, to have a great bond.
Mazi. Okay, you can make this call. This is from Ruth Bella. Na anataka tupigie mom. Yes, these calls are usually beautiful. So Ruth Bella, if you're watching, we are making that call to mom right about now.
Hello, habari ya leo ma'am?
Speak.
Habari ya leo.
Nzuri sana.
Unajua Ruth Bella?
Eti?
Unajua Ruth Bella?
Mtu
Ruth, unajua Ruth?
Mtu mgani?
Ni mtoto wako, unamtambua?
Eh.
Okay, so mi naitwa Fabian na tuko na show inaitwa Crush Call na alikuwa ametutumia ujumbe fulani hapa hivi tukufikishie. Alikuwa amesema, "Hey Pulse, call my mom and tell her she's a lovely mom since our dad passed away. I want to thank her for being there for us and for taking care of my son. I love her so much. She has cared."
Eti?
Anasema amefurahi sana venye unachunga mtoto wake na amesema since baba yao akufe umekuwa hapo, umekuwa nao na anakushukuru sana.
Ehe. Eh. Nami nimekubali.
Unaweza ukamwambia nini? Tuko live, anakusikia.
Ako karibu na simu.
Yuko karibu na simu, like ametuma tu ujumbe but anatuwatch sahii penye yako. Hii ni show inaendelea, ametuma hiyo information tukupigie tukuambie.
Nami nimeshukuru. Hata mimi nampenda kwa sababu yeye ni mtoto wangu.
Kabisa.
Na yeye ameshughulika na mimi, amenibeba. Naomba Mungu amjalie. Mbele yako Mungu aendelee kumlinda. Amjalie akaa kwa amani, tuendelee kusaidiana kwa hivyo wakati wa hali ya kusema.
Ah, kabisa, asante sana. Si kama watoto tunafurahia wazazi wetu wakifurahi venye wamefurahi, venye unapenda Ruth na hajakuwa akikusumbua, pia ubarikiwe.
Ninaandaa kushughulika na ni wangu, niwapenda sasa.
Ehe.
Najua huwezi ukatupa mtoto wako.
Kabisa. Aya, ubarikiwe sana.
Nanyi pia.
Kuwa na siku njema.
Nanyi pia.
Aya. Wow, that's awesome.
Oh, that was such a beautiful call, man. Oh,
Aish. Ruth, umesikia hiyo maneno?
Ruth.
Mpaka amecomment ako like, "Wow mom." Like, but the guys, kama umesikiza hiyo, kama umekuwa una watch, umeona how it's beautiful manze, kama hujakuwa ukisumbua your parent and then hata like kikuwa kwa hii public call, the way she responded, it's just awesome.
Yeah,
So while your mom ama parent is still alive, appreciate them, guys.
for sure.
Yeah.
And Ruth, hey, umetunini. Umetutouch this Tuesday afternoon. Thank you for that. Very swiftly, let's move on to the next show, rather the next call. And naona hapa ni vile kuna hapa messages zinaingia na Mato mazeni kama nimembou sana vile nilichoma and I really say sorry. I'm sorry. Right. I guess we can go to Testimony Frank. Anasema, my ex, tell her forgiveness is priceless. Akumbuke penye tulianza. I truly need her in my life. That is a very urgent call to make. We need to make that call very quickly.
It's urgent. Iko ICU.
Very quickly.
Tukicheza kidogo
Mambo itaharibika mazee.
itaharibika kabisa.
Itaharibika. So Testimony Frank, kama una watch, we're making that call to Fedian Naserian. I hope her Tuesday is not busy. You know, we need to make that call. All right.
Hello.
Hello, good afternoon.
Mzuri.
Naitwa Muthoni na kupigia from Pulse Live Kenya.
Mm.
Tuko na show hapa Facebook inaitwa Crush Call na leo tuko na message yako kutoka Testimony Frank. Unamjua?
Mhm.
Anasema, hello Pulse, kindly call my ex Fedian Naserian. Tell her forgiveness is priceless na akumbuke penye tulianza. I truly need her in my life.
Mhm.
So Fedian, hiyo ni maoni kutoka Testimony, anatusikiza live. Ungependa kumwambia vipi?
Mm. Ah, nisha move on. Ah,
Man.
Umesha move on.
hivyo tu. Yeah.
Lakini angependa umforgive hapa, angependa umforgive hapa Fedian.
Acha nifike. Eh.
Haiwezi
Eh, kumforgive nimemforgive.
kumforgive, umemforgive.
Yeah.
Lakini hapo kwa kurudiana,
Never ever.
never ever.
Yeah.
Alright, I guess amepata hiyo message na tusikiza live.
Yeah.
Lakini kabla uende, ningependa nikuulize swali moja. We have a conversation on the show right now. Na tunauliza, what is your advice to single people?
Mhm. Single people.
Ndio. Ungependa kuambia vipi?
Single people wanafaa Okay, wakuwe na tuseme kama kuna mtu mwenye ameamua kukaa na mtu, you just have to stick to one person. There is no need to roam roam around, you see.
I see.
Ya kukaa na watu wengi si poa.
Si poa.
Juu kuna magonjwa huku nje. Then when you cheat, maybe, okay, it may be fun, inaweza kuwa ni fun, but sasa you are hurting the other person.
Ndio. Right.
Yeah, kuna wengine husema wako single but they are not single. Unapata mtu ako na more than maybe five, even five people.
Right.
You get?
Yes.
Yeah, so they should, wanafaa waamue wa stick to one person.
All right.
Yeah.
Yeah, wameshika hiyo, wameipata kabisa kamili. Lakini wacha nikurudishe hapo tu kwa testimony kidogo tu, nikurudishe hapo tu.
Sahi life.
Hata kuongea mnaweza keti chini muongee muone kama mnaweza rudiana pengine. Kai unacheka, woi, usicheke haki.
Hapana, no. Hapana, hapana.
Haiwezi.
Haiwezi make.
All right, ni sawa.
Yeah.
I guess I think from us we have to just respect your decision and I hope everything will be well.
Yeah. Yeah, everything will be well. Namwombea mema actually.
Yeah.
Yeah, nimemforgive kwa vitu zenye alifanya, but he has to move on. Life is short.
Okay.
Yeah, though I thought alikuwa asha move on 'cause venye tuliachana, I saw alikuwa asha post mtu mwingine.
Hey.
Kwa hivyo yeye pia anachoma.
So alikuwa na mtu already. So I knew asha move on. Mi pia nika move on na hivyo ndo kukaenda.
Okay.
Yeah. So he should move on.
So you should move on in short.
Yeah, he should move on because life is very short. Afai kukaa tu hapo akihang on that ati akiachana na ex anaweza rudiana tena na huyo ex.
Yeah.
Huwezi kaa tukingojea that one person, you get?
Yeah, that's true.
Yeah, when you get someone mwenye ako serious and your ex wasn't serious enough, you just move on.
You move on. Yeah.
Yeah.
All right. Natarajia amepata hiyo maoni and asante sana for your time.
Yeah. Okay, thank you.
Hey.
One man down. Anyway, lakini maboi, niko na advice moja kwenu. Mkikosana na mademu, ache kirere ati kupost mademu wengine hapo hivyo kumfilisha. It's bad, man. Sasa saizi unaona this consequence.
Yeah. For sure, for sure.
Okay, testimony Frank ilimsumbua, yeah.
I guess hiyo kitu ilimsumbua pia hiyo venye alipost dem mwingine.
Obvious. Testimony, uko na jina mzuri, but testimony tumepewa hapa pia ulikuwa na
Hey, testimony pia ulikuwa na burn. Ulikuwa na burn.
But venye umesikia manze, it's not possible. Amesema life is too short. Na tukianza show tulisema tuko 8 billion people.
Mazi.
Huwezi kosa mtu mwingine, but na pia huwezi sema ati maybe hati yako ilikuwa locked up hivyo.
Yeah, but also like on the bright side pia amejua vile kuko sasa. Amejua sasa Edian ni kama ame move on. So I think for him he can get closure as well and try to move on. Hey, Fabian, kwani umekuwa nini? Umekuwa touched?
Manze, unajua venye uba alikuwa anaongea, like, let me read it again. Alisema like, "Tell her forgiveness is priceless. Akumbuke penye tulianzia. I truly need her in my life." No, ukisoma that message is like maybe something, of course something bad happened, but sikujua extent ya hii mess until udem amesema like this guy actually after amekosana, she thought asha move on juu he went ahead and posted another lady.
Yeah. Posted somebody else.
Now of course before dem aseme hivi, inamaanisha pia the caption manze ilikuwa inaonyesha, na maybe Frank ulikuwa unataka feel vibaya, but that was so wrong of you.
Yeah.
It's a lesson learned.
It's a lesson learned, yeah.
Yeah, it's a lesson learned actually.
The guys watching up EV Instagram, and I can see DMs are coming in as well. I can see Queen, jina yako inachoma. But Queen Babiana, or rather Gladys, and she wants us to call Simon and to tell him that she really loves him and appreciates him for coming into her life. So please call mine. I'm live watching Ndio Sisi Hour. So Gladys, if you're watching, we're making that call to Simon right about now. Maze, Simon asikuwe busy, please.
Hopefully tuashike.
Hopefully ashike.
Hello.
Hello, good afternoon.
Afternoon.
My name is Muthoni na kupigia kutoka Pulse Live Kenya.
Tuko na show hapa Facebook inaitwa Crush Call.
Eh.
Na ni kama leo Simon umefikiwa na madam ambaye anaitwa Gladys. Unamjua?
Ati ni kama?
Umefikiwa leo. Message yako ndio imefikiwa sasa kutoka a lady called Gladys.
Eh. Aha.
Unamjua Gladys?
Ilikuwa inapatikana aje? Ika moja ni five.
Oh, uko busy kidogo, Simon.
Okay, ulikuwa unataka ilikuwa inapatikana aje?
Inasema, "Hi Pulse, I'm Gladys.
Eh. Eh.
Call my man Simon and tell him I really love him and I really appreciate him for coming into my life.
Eh.
He means a lot to me."
Aha.
That is from Gladys. Ungependa kumwambia vipi?
Kiasi.
Okay.
Kiasi tu nimeshikana kidogo manzi.
Oh, uko in public?
Eh, niko in public kidogo.
Haiwezi wezi toa maoni yako in public wewe.
Nisevie hii namba.
Wewe na wewe Simon.
Kidogo tu.
Ah, Gladys, Gladys.
Okay, but Gladys probably he's in public, so he can't really express how he feels. Let's just give him that. Wewe unaonaje, Fabian?
Okay, si ati mi ni kibe, but okay, honestly, hakuna venye utaanza the call along the way ukubali kusikiza the message, then when it comes to you actually giving your feedback, unaanza ati I'm busy, ati kidogo kidogo.
Responding.
Come on, let's be honest, let's be realistic.
But let's just give him the benefit of doubt. For sure tumesikia alikuwa busy kidogo, alikuwa anaongea na.
No, my question is, alianza akisema ako busy, but akakubali tuendelee kumsomea message, akasikia the message and then kumaliza kwa like I'm busy.
Okay.
Okay, najua maybe Gladys utanichukia, but sometimes it's good kuambiana ukweli, yeah.
Gladys, usiogope.
But usifeel mbaya, maybe Muthoni is right, maybe I'm right, hatujui, God ndiye anajua, but it's life.
Sawa sawa. All right, do you have another call to make? Because I can see Hajo Jugs Jandu ametutumia message. This is Hajo. Could you kindly please call someone who is very close to my heart for me and pass on the following message? But please don't read my name out. At least this time round, I'm sure I will not do that.
Okay, like Nadia Diana Muthoni naona hapa vi amesema, "Hey, angalia inbox aki," then akaongeza another one ako like, "This guy is like my guy, awezi jiexpress venye ana feel."
Okay. So you're Gladys. Oh, okay.
Nadia, this is another comment.
Oh, there's another comment.
Yeah, so which means pale inbox ametuma kitu.
Okay. All right. You have another call to make?
I don't have a call.
Hey, mimi calls zangu ni mingi mazee.
Uko nazo?
Mi niko hapa na ngoja Fabian ananiambia hapana wewe piga. Sawa sawa. Harjo, I'm making that call to... You didn't say his name though.
Hakusema the name.
Okay, hakusema jina, but I guess we'll just make that call.
Just go ahead with it.
We'll make that call. Harjo, if you're watching, probably you can also send us the number as we're making the call.
Okay, for Loimayan, actually your call is next after this.
Sorry, unasema?
Kuna some call I'll make after this. I may insist sana.
Ah, okay. Sawa sawa. Hello, good afternoon.
You?
My name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya.
Okay.
We have a show on Facebook inaitwa Crush Call, and we have a lovely message for you. She says, she doesn't want me to mention her name, but she says, TM, Affairs of the Heart is looking forward to seeing you in the next 3 days. On your way up, take me up. Complete the following.
When you down, don't let me down.
All right. Is that like an inside thing? Is it a...
You said you are who?
My name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya. We have a show on Facebook. We're actually live right now. And we usually pass messages of love on behalf of others. So today we had a message for you. And she said, please don't read my name out. Right? But I guess the message is home.
Thank you so much.
Right. She's listening to us live. What would you like to tell her?
Looking forward to meeting her after a very long time.
Right.
Been through a very tough pandemic.
Mm-hmm.
So I'll be glad to see her around yet again.
All right.
Hey, Buddha.
Eh, iti.
Hey, ni aje? Hey, pia mi si mnifunze hizo zenu manze.
Mapenzi kiindiindi.
Mapenzi kiindiindi tu unaona tu mahindi inabobea.
Hey!
Utazoea, utazoea.
Anyway, like wow.
Before you go, We are having a conversation on the show right now, and we are asking, what is your advice to single people? We need your advice, sir, please. You know, this inside jokes, please just tell us.
Hey.
What advice would you give to single people?
Don't look for the right person. Only look for the wrong person to make them right. They'll appreciate you along the way.
Wow.
So I think we'll end the show on that, I guess. Actually, don't look for the right person. Look for the wrong person and make them right.
Look for the wrong person.
They'll appreciate you for changing them.
Sa hii yako ulifanya hivyo?
Yes, on your way up, take me up. On your way down, don't let me down.
Ay, bwana. Asante sana for your views. Do have a lovely afternoon.
You too, guys.
Okay.
Hey.
Hey, tumalize show wewe. Hata tumalize show juu.
Hey.
That is such an interesting relationship.
Sasa hata imekuwa sasa it's a big blow to single people.
It is such a big blow. Sisi hatuna hizo. Sisi hatunanga.
I think nita come up na mine by the way pia. Just imagine not saying the name, then saying the verse and then the person anamalizia.
No. No. Anajua. Na anajua ni nani. Sawa. Hi Joe. Must be nice.
Finally. Watu wako finally huku nje.
Must be nice. Maze.
Oh, man.
Sawa sawa. We must be nice. That's all I can say. We're making another call. That is for Loimayan.
Loimayan.
Sawa sawa. Loimayan, if you're watching, making this call for you. One more time, one more time.
Wow.
Tupeana second chance. Hiyo ingi. Ni sawa.
Okay, Loimayan, I'm so sorry. Although the message was actually sweet, but ni sawa, ni sawa. Kuna next time.
Kuna next time. Aya, Nadia Diana Muthoni. Tumefika kwako sasa.
Ujue umekuwa unapiga kelele nyingi, tuko kwako sasa.
Mazee, mazee. Hapo hivyo kwa comment section mazee unatunini mazee. But we are making that call to Amo, and she has specifically requested that we don't mention her name first. Hiyo nimeshika. Sawa Nadia, please. Right, so let's make that call to Amo and see what he has to say. So Nadia Diana Muthoni Karada. Hello, good afternoon.
Hello. Afternoon.
My name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya. Am I speaking to Amo?
Yes.
Aya, sawa sawa. So we have a show on Facebook inaitwa Crush Call, where we pass messages of love on behalf of others.
Ati pardon?
Ate I'm saying we have a show on Facebook.
True?
We have a show on Facebook inaitwa Crush Call.
Eh, eh,
Na kwa hii show tuna pass messages of love on behalf of others. So kama mtu mmoja anatuma message na anasema tupigie nani na tumwambie hivi. Sasa leo tuko na message yako na anasema hivi: I've always wanted to be with you. Your kiss, your hug, and your wonderful smile are what I die for. Regardless of how stressful my day may be, I know that at the end of the day, I have the ultimate stress reliever that I can rely on during my darkest times, which are my thoughts about you and the love that you have planted so firmly into my soul. So, Amo, that is my message. That is the message that we have for you. And before I continue, Amo, unaweza guess ni nani amekutumia hii message ambayo ni beautiful?
eh. Ati?
Unaweza guess ni nani ambaye amekutumia hii message?
No, I can't guess.
Huwezi sema hivyo. Huwezi sema hivyo because hapa anasema, regardless of how stressful my day may be, I know that at the end of the day, I have the ultimate stress reliever. Kwa hivyo, tuambie Amo, wewe ni stress reliever wa nani?
Ah, hapana, that's not.
That's not, Amo ni kweli. But tunaongea na Amo, ni kweli. Hapa anasema, please call Amo for me. He is my guy.
Wait, you are live?
We are live. We are actually live. Na sasa Amo, itabidi sasa uchangamke.
Aha.
Nikupatie clue.
Eh,
I give you a clue.
eh.
It starts with D.
D.
Yes.
Another clue.
Another clue, hiyo jina ingine inaanza na N. Na hiyo na ya mwisho inaanza na M.
M.
Yes. So ni N D M.
Ah,
Guy, aki Amo nimekupatia clue, usikuwe hivyo.
hapana, siwezi jua ni nani.
Huwezi jua ni nani kabisa.
Hapana.
Kwa hivyo nikupatie ni nani? Aya, because we have tumefika mwisho, acha nikwambie ni nani ametuma. Anaitwa Nadia Diana Muthoni. Unamjua?
Eh,
Unamjua?
eh,
Ni nani? Ni nani kwako?
ni mtu wangu.
Ni mtu wako. Sawa sawa. So Amo, Nadia Diana Muthoni anatusikiza live, ungependa kumwambia vipi?
Mwambie thanks sana.
Yeah. So wewe ni stress reliever
Kidogo.
kidogo, lakini ni nini hizo unafanyanga una relieve stress? Please tuambie, kwa sababu
Hapana, siwezi sema live.
huwezi sema. Sawa sawa. But just before you go, Amo, we have a conversation on the show today na tunauliza, what is your advice for single people?
Eh?
What is tunauliza, we have a topic of conversation on the show today na tunauliza, what is your advice for single people? Guy, I guess he's single. I'm not, hey, Nadia Diana Muthoni. Hey, that has been
Nikupea clue. Hey. D aki sijui. Ingine. Hey. M sijui. God, we, man.
nikamwambia jina akasema ni mtu wangu. Hey, I don't know. I mean, I don't know what to deduce from this situation, but Fabian clearly has something to say.
Oh, all that. But Diana, just as we said, tukianza show tulisema like sometimes you might want to know if you're dating yourself ama mko wengi in a relationship ama your relationship is genuine, but from the look of things it's like maybe you're dating yourself juu there's no way you can call someone your stress reliever, those sweet words, alafu at the end of the day tukisema hata akumention akujui, hata tukimpea clue akujui, the moment namwambia your name ndio ako zile za like ni mtu wangu.
Guy, Fabian, usimwambie hivyo. Fabian, usimwambie hivyo.
No.
Usimwambie hivyo, Fabian.
Zi sasa okay.
Wewe huwezi jua Amo alikuwa wapi.
No, wacha tukue realistic.
Tukue realistic.
Hakuna haja sahii ni tujifanye like I'm saying some sweet words to you to make you feel happy na deep down najua the truth. Let's be honest.
Okay, sawa sawa.
It's painful, but
Wacha tu tuachane tu na story ya Nadia na Amo, lakini Nadia amededuce kenye yeye amededuce. But there's a message we've gotten here from Nelson, is that? Anasema there's this girl I'm seriously crushing on. And Nelson, we're making this call for you.
Oh, yeah, Alicia.
Ndio, ndio. Nelson, that girl you're seriously crushing on, we're making that call right about now. I can ask you busy, please.
Hello.
Hey.
Am I speaking to Alicia?
Yep.
Okay, my name is Fabian. I'm calling you from Pulse Live Kenya.
Yeah.
And we have a message for you from Nelson. Do you know him?
From Nelson.
Yeah, Nelson.
Yeah, I think I know him.
He says that there's this girl that I'm seriously crushing on. Her name is Alicia. Please let her know that I have sleepless nights because of her and I love her so much.
Nelson.
Nelson, yes, Nelson.
Do you know his name, the other name of him?
Nelson Aringo.
Oh,
Do you know him?
yeah.
Okay, what can you say after hearing about his opinion and thoughts?
I'm just surprised.
Just surprised, like, okay, basi can you tell him anything sweet manze juu huyu ni msee halali.
Cool.
Anafikiria tu Alicia manze. Alicia.
Where are you from?
Okay, Pulse Kenya. We have a show called Crush Call.
Yeah.
Actually, so Nelson sent the details so that we can call you.
That's what I'm actually doing at the moment. So what can you actually tell him?
We'll just talk. I'll talk to him later.
To him, okay, it's okay if you don't want to say anything about it, but it's okay. But then before I let you go, we had a discussion today. What's your advice on single people or about single people? What can you actually tell them? Kwa show yetu tuko na hiyo discussion leo. What can you say about that topic?
To single people,
Yes.
but it's their choice.
What?
Are you sure? Are you sure, Alicia? Sometimes it's not your choice, brother.
Really?
For real.
Yeah.
Sometimes it's not your, it's not. Are you single, Seha? Are you single?
No.
Hey, must be nice. Hey, no kwa maana hauna sitilezi. Lakini sisi wengine huku hivi tunachomea. Tunachomeka.
Siwezi sema anything about it juu naona ni choice yao.
Okay.
Uh-huh, wow.
Eh,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Have a nice day.
Thank you for your time.
okay. Thank you.
So Fabian, you've made a choice to be single.
Next.
That's what Alicia is telling us.
Alisha amesema hivyo kama make choice ni nako.
Ni choice yenu kuwa single.
Ako bold manze. Shauri yako kama uko single.
Ni shauri yenu mko single mazee.
Shauri yako. Anyway, naona hapa Rexon amekazana. I love to make this call for him.
Just before you say that, there's feedback we're getting from Harjo. Anasema, oh, asanteni sana. That's made my day and you guys sumbuad him. I'm sorry we sumbuad him, but thank you for your time.
Ah, Rexon sijakubania ndio hiyo napiga. Hello.
Hello.
Inaongea na Matilda.
Eh.
Okay, so naitwa Fabian.
Eh.
Nakupigia kutoka Pulse Kenya na tuko na show inaitwa Crush Call.
Mm.
Na tuko na message yako hapa hivi kutoka kwa Rexon Kalama. Unamjua?
Mm.
Amesema niaje wazito, mpigeni mrembo wangu Matilda Msho, hata akihendaze mimi ni mlumewe na anapanga fuhalane iye na mhenza alamswa ni wifi.
Eh, jamani wanichekesha. Wajua mimi niko kazi. Eh.
Ai, hata mimi niko kazi.
Ha. Sema sema hivyo.
Amesema hivyo, lakini hata yo sasa mimi niko na swali.
Eh.
Kwa sababu mi ni Mswahili lakini si Mswahili sana.
Eh.
Sijui kama unaweza nifafanulia hiyo akahendaze.
Hebu rudia, sawa, rudia nikwambie.
Okay, niaje mzito, mpigieni mrembo wangu Matilda Msho, hata akahendaze mimi ndimi mlumewe na napanga halana iye na mhenza alamswa ni wifi.
Mm. Mm. Mm.
Wifi ama wifi?
Mm.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Anasema ni haja mzito, pigeni mrembo wangu Matilda,
Ehe. Ehe.
nampenda sana, nampenda tena sana sana sana, atapanga tu tuoane.
Aha. Aha. Ah, wow.
Hey, congratulations, Matilda.
Thank you.
Yes.
Na sasa like Nelson anatusikiza live, unaweza ukamwambia nini? Asio Nelson, Rexon, unaweza ukamwambia nini?
Si tulipanga tu tutaoana tayari, mpaka tunaongea sasa.
Ah!
Eh,
Ala, me date for how long?
3 years.
Ai, na sasa nikuulize hii swali. Okay, itakuwa off topic but naomba tu maybe unijibu. Na mmefanya nini ndio mkadate kwa hiyo 3 years? Kwa sababu ni muda mrefu, si rahisi upate watu wanakaa wanavumiliana kwa hiyo miaka 3.
Hello.
Hello, unanisikia?
Bye.
Ah, amekata. Sijui nimpigie tu atupe hiyo maoni. Ah, hii Kiswahili ni kizito.
Nimepata hapa feedback anasema, welcome back. I missed the excitement, the laughter, and the heart-pounding moments of Crush Call. Thank you. Huyu ni Matilda bado.
Hapo alikuwa sipati poa, naambia sasa.
Okay, nilikuwa nauliza.
Mm.
Okay, nyinyi mmevumiliana kwa miaka 3. Ni nini yenye mmefanya mpaka hiyo mmedate miaka 3? Kwa sababu sio rahisi.
Hey, swali ni gumu.
Lakini nilikuwa najibu.
Ni gumu sana.
Okay.
Tufanye mambo mengi by the way.
Mengi sana.
Mm.
Okay, basi ndio tunajua mnaenda kuoana, but unaweza mwambia Nelson nini? Tuko live saa hizi, tunajua maybe bado mnaongea, but pia unaweza mwambia maneno matamu juu hiyo message ilikuwa nzito.
Mbe nampenda. Na sitawahi msaliti kabisa.
Sawa. Huwezi msaliti.
Nataka awe baba watoto wangu.
Ala, okay.
Nampenda sana sana.
Ai. Lakini unajua unasema hivyo mnaumiza watu wako single.
Kwa nini?
Sasa wanashangaa tu kumbe kupendwa ni raha hivi.
Ah, huyu kijana nampenda shwari. Sana sana.
Mashallah.
Awe sana sana. Kwa sijui semeje.
Ah, una la kusema.
Mwenyewe ndo achelewa kujanyoa tu.
Mapenzi. Ah, ndiye anachelewa, acha niko namwambia harakisha, hata aache hiyo upuzi.
Mwambie harakishe.
Aache upuzi.
Nimevumilia vya kutosha.
Ah, aache upuzi. Una venye anapendwa, acha niko namwambia.
Hapo.
Okay, uwe na siku njema.
Hapo kofia.
Rexon unachelewa, acha ushenzi. Unachelewa nini? Wewe unaona vile unapendwa hapa hivi.
Hey!
Harakisha ama utachelewa upate mwana si wako.
All right. We're still getting messages from you guys, and as we call them one by one, make sure you're tuned in, because we'll be definitely making that call for you. Remember, we are talking about what is the advice you have for single people. Make sure you give us advice because the both of us are single. Tell us pale hivyo kwa comment section.
Hey, nimetoka soko.
Kai, umeniacha Fabian, nimekash.
Kwani nimekuacha peke yako? Nilitoka. Endelea kukach.
Nimekach.
Anyway, but naona hapa hivi Nadia Diana anasema I'm not surprised. Remember we called the guy.
Amo.
So unaona alikubaliana na mimi.
I remember. I remember. Grace Pelo, if you're watching, we're making that call to Eric. So, Karada. I hope Eric atachukua simu maze. Juu Grace Pelo ametuma hii message kitambo sana. It looks like Eric is busy, or there's something that he's doing. But let's just give him the benefit of doubt and call him one more time for Grace, on behalf of Grace Pelo, kwa sababu hapa hii message pia anasema tell him I know things are not easy right now. So let's do this. Let's do this for Grace Pelo. Hey, mazee Eric ni ako busy. Do you have another call to make?
Kuna hapa comments moto moto tu. Unaona Loimayana kwa hiyo story ya Diana bado anasema haezi guess kumbe ako na wengi.
Anasemaje?
And then
Juu tulimwambia NDM.
na bado Nadia anasema this guy can embarrass me. I was expecting this.
We?
So I was right all along. Wow.
So ni kama Nadia amekubali fit.
Ati huyo anachezwa.
Alright.
It's that bad.
Kipkirui Becklain. Kipkirui anakwanga msee wetu mbaya. Anakwanga he's always DMing us. He's always telling us who to call. And this time round, he wants us to call his girlfriend, Diana. Kwa sababu ule mwingine alikuwa anaitwa Sherry, acha nisichome, lakini sahi anaitwa Diana. The current anaitwa Diana. So Kipkirui Becklain. Anasema she knows me as Kule. If you're watching, we're making that call to girlfriend Diana. So we are hoping Diana is not busy right now. But if you're watching, Karada. Hello.
Hello.
Good afternoon. How are you doing?
I'm fine, thank you. How about you?
I'm also well. My name is Muthoni. I'm calling you from Pulse Live Kenya.
Mm-hmm.
We have a show on Facebook inaitwa Crush Call, and we're actually live. And on this show, we pass messages of love on behalf of others. Today, we have a message for you from a guy called Kulei.
Oh,
Unamjua?
namjua.
Anasema, hello Pulse, kindly call my girlfriend Diana. Tell her she's a great blessing to me, and through thick and thin, I'll always find a reason to love her. Her beauty and grace pulls me to her, but it is that resilience in her soul that bewitches me.
You make things seemingly better for me, and I am eternally thankful. My love for you is unconditional.
Oh,
Oh, I know, right? Like, oh my gosh, he's listening to us live. What would you like to tell him?
I love him so much.
Mm-hmm.
And great blessings.
Mm-hmm.
That's all. I just love him.
I guess just that.
Yeah, and that is not.
Yeah. All right. We're happy for you guys up AV Pulse Live Kenya. Sounds like a really beautiful love. And just before we let you go, Diana, we have a conversation. We have a topic of conversation today. And we are asking, what is your advice to single people?
Oh, to single people.
Yes, we matter.
Just try love.
We matter, please. Unaweza taka kuambia aje?
Love is a beautiful thing, and they should try that too.
Mm-hmm. Yeah, you recommend love.
Yeah, I do.
Right.
Thank you.
Thank you so much for your time, Diana. Have a good afternoon.
And plus, I want to.
Hey, wow.
Tukimaliza hiyo show utani kuna a part of that message nitaka kuiba mistari, nitaambiana pia like
Utasemaje?
kuna kitu ulisema hapo, it was so nice. Sitaki ni shout, nitaangalia tu baadaye nijue ni nini hiyo, but ilikuwa poa sana. But love is a beautiful thing.
Mm. Love is a beautiful thing. Hivyo ndio amesema. I can see kwa comment section wanasema vipi mazee?
I don't have any comment, but kuna moja hapa anaitwa Kate Samantha anasema nipigie crush wake.
Mm-hmm.
Anasema tu nimwambie nampenda. Can you please flesh it up?
Ati can you please? Hey, kwani umekuwa daktari brave?
Mpaka nimekubeg man. Imebidi tu nimbeg yani.
Aha.
Yeah, juu umesikia tukisoma those sweet messages, the response venye iko awesome man. Unasikia tu poa.
Mm-hmm.
Yeah. So please Kate, kama unaweza ukaongezea some sweet words ndio hata tukicall huyo Joe pia naye afeel, afurahie, anaona like pia anapendwa.
Afurahie. Anaona by the way ni serious. All right, so I'm not getting any more messages from the DM, not unless I'm not looking very well. Are you getting any messages pale hivyo kwa comment section? I can see Grace Pello anasema, please try again. All right.
Okay.
All right, say less. We are making that call to Eric one more time for Grace Pello. Tuone kama atachukua this time round ama kutaenda vipi. Ni mimi nasoma vibaya ama unajua nimesoma namba mingi hadi ni kama sioni sasa.
Umeanza kuziconfuse.
Sawa, I got it. I got it. So Grace Pello, we're making one last call to Eric and hoping that he'll pick up this time round. It's just because you said please and we're about to end the show, so we might as well. Hey, maze Eric, kwani achukuangi simu za watu ambaye hajui ama ni vipi?
Okay, before we end it, kuna huyu Loimayan mwenye tulicall, the guy I think blocked us. So amekuja na ubaya, anasema tu call crush wake mwingine. Kuna maneno, so I think I'll make that call.
Okay.
Hey, huku nje kwani inafaa mtu akuwe na crushes wangapi?
The more the better. Unajua you have to increase your chances for scoring.
Hey, ni kubaya.
That's just my opinion. I don't know about you guys. What do you guys think? Like, crush wanafaa kuwa wangapi?
Hey.
Sasa. Call my second crush.
Loimayan kama leo uliamka na side mbaya. Inakataa, multibet inakataa.
My second crush mazee wagwan.
Inakataa kabisa.
Ai.
Acha tu nimsaidie tu ni call ya mwisho manze.
Benefit of doubt. Sawa sawa. Benefit of doubt.
It's tough. Earth is hard manze.
Loimayan Sopa.
Hello?
Hello Dan, ni aje?
Fiti?
Naitwa Fabian na kupigia kutoka Pulse Kenya.
Yeah.
Tuko na show inaitwa Crush Call na tuko na message yako hapa kutoka kwa Loimayan Sopa. Unamjua?
Nani hiyo?
Loimayan.
Waimayan?
Loimayan Sopa.
No.
Okay, but anasema hivi, call Dan mwambie if we can sort out things together. I'm seriously crushing on him. His tall height and smile makes me go gaga.
No, I don't know this name.
Humjui?
No.
Pale Facebook anajiita Loimayan.
No, I don't know.
Oh, sawa sawa basi.
Okay.
Loimayan, shida inaweza kuwa iko wapi?
Anasema hapa ni kurudi soko immediately.
Hmm?
All right.
Unataka wanakukataa, una force inakataa.
Till another time, I guess. You know. But guys, we have come to the end of the show, and we'd like to appreciate each and every one of you who has sent us a comment, who has given us a compliment, who has sent us, has engaged with us.
Manze, ya
Pale hivyo kwa comment section nimeona Murife Ram, nimeona huyu msee anacheza mbaya, ajipe tu shughuli, you know what I'm saying?
mbaya mbaya.
What would you like to say to single people as we close the show?
For single people, nimesikia different opinions. So for those who are listening na wako single, pick any of the opinions zenye zimesema hapo yenye inaweza kukusaidia. But as for me, wewe mwenyewe ndio unajua why you are single, so keep it up. And then guys, manze, you guys have been amazing. Tulikuwa away kidogo but tumerudi and the love is real. So manze, we won't fail you. Tutakuwa tu tunakuja tu hapa hivi, we have fun hivyo hivyo. Kuna wale wanakataliwa, kuna wale wanapendwa, but it's life. Ama mdhoni aje?
It's life, you know what I'm saying?
It's life actually.
That is all the time that we had for this edition of Crush Call. Until another time, peace. Also Instagram, peace. Tuko tuna end live hapo hivyo pia. And thank you for guys for watching the show as well, for sending in your DMs as well. Asante sana. Till another time.
Yeah, see you guys.
For you guys.